I go by the name of Kevo Joe, but many people prefer to call me KJ Media Maestro. Tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni na kwenye channel yetu ya Bab Seif at YouTube channel, TikTok unafuata kwenye Bab Seif pia. Usisahau comment, usisahau kusubscribe kwenye account yetu, dondosha ma comment, bonyeza alama ya kengele kupata notification zote na program zote zinazoingia. Tunaendelea tena pale pale tulipoishia katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni tukiwa na father yetu Babu Ginger.
Chanjadi. Chanjadi.
Nakaribishwa.
Haya. Sikiliza bwana, unajua tuna kama hii hapa haya mambo mengine. Kuna siku kama tulikuwa tuko Maputo, umeona bwana.
Ndio.
Sasa tulipokuwa Maputo, maisha ya Maputo sema kweli yalikuwa ni magumu sana, kutokana na watu tulikuwa tunalala sehemu moja inaitwa Tanari.
Ndio.
Sisi tunapoita Tanari, lakini inaitwa ni sehemu besi. Besi, si unajua sehemu zinapopaki meli, meli pale zinapopaki, kwa kuna zile matobo yale yapo, sisi tulikuwa tunadumbukia ndani, kuna pipe tulikuwa tunalala
Ndio, ndio. Ya. Mnapitia mule.
tunapitia mle, lakini tunapotokea huko tunaruka ukuta kwanza, alafu tunatembea katika mabewa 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 mabewa, ndio tunatokea mpaka huko.
Ndio.
Lakini tukitoka kutoka, tunajua tena maisha yenyewe ni kipindi cha vita, kipindi kile, unaelewa, ilikuwa inabidi tutafute nini, hela za kula na sisi tupate kula.
Ndio.
Inabidi twende tukaibe sukari mle ndani, tuibe mchele au tuibe mahindi tupate kula, umeona.
Mradi mpate kula. Ndio.
Lakini sasa walikuwa kuna wale walinzi wa doksi wanaitwa magwada, kule wanaitwa magwada, walikuwa wakali sana. Siku nyingine anaweza kanacharuka tu mle tunapolala sisi, mle mtu anakuwa anaingiza AK ile, unajua AK7 anaipiga sasa, akiipiga anaipiga bunduki ile shaba.
Ndio. Napiga shaba zile. Shaba.
Siku nyingine akiipiga haijagonga bomba, inakwenda chini kabisa, inakwenda chini ya maji, lakini ikipiga pipe wa inakuja hivi
Ndio. Ndio. Kama mlipokuwepo.
wa inakuja huku tunapokuwepo sisi sasa huku inakuja kimwiti.
Nie. Ndio.
Kwa hiyo kama ulikuwa labda umekaa hivi, labda unachagua chawa au unachagua nini au unaangalia nguo yako au nini, ushaelewa, inakupiga wewe, unadondoka chini ya maji, itakupiga mkono, itakupiga manini.
Ndio. Au.
Watu wengi tushakuta,
Sasa.
unaona leo, unaona bwana.
Ndio.
Kama kuna siku moja tunakuja sasa kwenda kulala, nilikuwa niko mimi, kwa mtu mmoja anaitwa Dalazi, kuna mtu mmoja huitwa Masaga, ushaona bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Mudisela.
Ndio.
Tunakuja sasa, tunakuja kulala hivi, tunakuja kulala, ikabidi bwana Mudisela akawaona nani, magwada.
Magwada. Ndio akina nani sasa watu hawafahamu.
Au magwada ni walinzi wa bandari yani.
Ndio.
Walinzi wa bandari. Sema wanakuwa walinzi wenyewe wana bunduki kubwa za kupigania vita ndio wanakuwa nazo hao, sio ndogo ndogo.
Sio hizi ndogo ndogo.
Akatuambia bwana, mmeona wale magwada, angalieni bwana, sije kutuua hapa. Haya, sisi kibidi tunaangalia, kumbe nao washatuona muda
Muda mwingi sana
mwingi sana. Wanakuja sasa tulipokuwepo sisi sasa, wananyatia sasa, tunyatia, unaona vipi, si kabisa kurupuka, kurupuka, kabidi wapige risasi zile, bwa bwa bwa.
wanawanyatia na ndio
Ikabidi risasi moja akampata mtu wetu mmoja anaitwa Bwana Dallas, mshikaji wangu, anakaa Ilala, siku hizi anakaa wapi?
mshikaji wako.
Gongo la Mboto hapo.
Ndio.
Bwana, nimepiga katika bewa, Ikaja ikampiga yeye katika gamba lake lile, likampiga yeye sehemu hii hapa ya pua hii,
Kampata.
ikampata yule bwana akazimia, kichwa kikawa hicho, yani kichwa tena kikawa kama hivi vichwa chako na changu, na tafuta vingine viwili hapa viwe vinne, vimeungana hiyo, kabili adondoke katikati ya reli.
Ndio. Vinaungana. Ndio.
Sisi tukabidi tumekimbia, lakini tukawahi kuingia wapi? Tanali, tunapolala tunaita Tanali.
Ndio. Tanali.
Lakini mbona tumuoni vipi?
Vipi?
Tukajua labda naye kaingilia maka, unaweza kaingilia tanali hili ukaingia tanali hili, kuna matanali mengi tofauti tofauti.
Matanali hapo tofauti tofauti.
Kwa hiyo labda kaingia tanali nyingine huko, poa poa, acha sisi tulale. Tumelala tumelala, tunavyoamka sasa kesho yake asubuhi, kila mtu tena anaondoka.
Ndio.
Kipindi anaondoka, tunaondoka, tunapita mle mle sasa, njia zile zile tunazopitia, tunaenda kubituka upande wa pili, tunatokea Uswahilini tena tunaondoka Uswahilini, tunamkuta yule bwana yuko chini, yuko hoi, lakini katika hoi wake kichwa kimevimba kama ndoo, manyenyele yale wamwingia wadudu wadudu wengi, sio madamu wale.
Zopitia upande wa pili. Chini. Washamuingia wadudu wadudu. Ndio.
Sisi tukajua huyu
Shakufa.
washakufa, kitu kaona time, ngoja kwanza huyu tumbebe huyu tumpeleke
Tujue nakuaje.
mbele mbele kidogo amuone, kuliko hapa tukimwacha unaweza kapita treni ikamkata kichwa. Kabidi tumbebe baba baba, tukaenda kumwacha sehemu kidogo ya usalama, treni haiwezi kupita hapo, so hamna reli. Kamwacha ya kumwacha sisi na tumekimbia kutokana na nchi yenyewe, unajua maana tunavyoishi.
Ndio.
Sasa tukakaa, kumbe wenyewe nao washamuona, wakamchukua mpaka kwa hospitali huko, wamekaa naye kama mwaka mzima, sisi tuna habari. Ndio yule bwana anakuja anatoka, lakini kutoka kwenyewe kawa kama kidogo kama zezeta hivi, mtu kachanganyikiwa, ajielewi.
Kuchanganyikiwa.
Unajua bwana, risasi inapokupiga au inapokupunyua inakuwa ni hata tafarani, akili inakuwa zinaruka, unaona kabisa.
Ndio. Kidogo akili zinakuwa tafrani. Ndio.
Tukaona hata huyu bwana tu anakufanya na kipindi kile utafanya nini sasa? Inabidi yule bwana tuchange change pale tumpe hela aende South Africa. Kabidi kwenda South Africa, yule bwana kabidi ang'olewe, akakamatwa, akarudishwa Tanzania, kutokana alikuwa tayari kashakuwa naye fucked up, bora arudi nyumbani tu.
Ndio.
Unanielewa ndugu yangu? Sawa. Sasa kuna mtu mwingine vile vile Nikolai, mimi hapo bwana Ninja, huyo tunamuita Ninja au jina lingine anaitwa bwana Idi.
Ndio.
Idi bwana yeye yuko pale Maputo, sio mambo ya kuvuta unga huu
Ndio, ndio. Ngada yenyewe anasema.
ngada, tunatafuta ngada, tunatafuta unga nini. Sasa tuna mtindo sometime wa kwenda kuwafuata wazungu, tukiwa tuna harusi tunaenda kuwatisha, unaelewa?
Natisha.
Tunawatisha pindi tunawatisha tisha wazungu, wazungu wakawa wameshachoka sasa, wakaona shatuvumilia bwana, kwa vile wanatolea tolea bunduki wao, kutokana na bunduki wanaenda kutuletea habari zao, subiri asu wateja hawa.
Ndio, shavumilia sana. Ndio.
Wale mabwana wakatugea unga, lakini unga huo watugea
Ndio.
una sumu, si una vitu gani? Yani tatu elewe changanyia ule unga walopewa akapewa Bwana Idi katika kupokea.
Wamewachanganyia.
Au Bwana Idi kawape na wenzio mambo ila fujo fujo mwa tuache Idi yeye au na tamaa sasa, au na sisi uhai wetu.
Mwache.
Idi kakataa sisi kutuletea ule unga, kimbia nao peke yake, hajatugea.
Ule ambao alipewa na wazungu.
Walipoona wazungu wanataka watumize wote.
Ndio.
Yeye sasa akaona hata umeme si wapi wapi.
Natumia mwenyewe.
Na utumia mwenyewe. Ule unga kuja kuvuta ule bwana ukamkoboa mwili mzima, umemtoa madoa madoa. Sisi kwa sababu tunamshangaa. Sijui umefanya nini?
Ndio.
Mbona umetoka nani?
Madoa madoa, umevimba kaa puto.
Madoa madoa, hajaviba kama buto, katoka madoa madoa tu mwili mzima.
Ndio.
Sisi sasa tukawa tunamshangaa sisi wenyewe, na maana katoka madoa kama chato vile. Sasa hiyo chato la babaka babaka ndio katoka yeye sasa.
Mabaka mabaka kibao.
Sisi tulikuwa tunashangaa, wewe Idi, mbona vipi umekuwa hivi, kama umefanya kitu gani?
Vipi?
Idi anakataa kutuambia. Na ule unga kule nyumbani kwake bado
Anao.
anao, naye anaupenda sana unga, akawa anavuta tu mwenyewe, basi ndio unazidi kumbe ajui kama ndio unamuumiza.
Anaona sawa na kumbe unamuumiza. Unamuumiza.
Imekwenda mikwenda, yule bwana kabidi kazidiwa, ndo anatuambia bwana, mimi nimepewa unga na mtu mmoja kuitwa Makasala.
Unaitwa?
Mtu mmoja anaitwa Makasala, mkono umekatika huo. Ndo anadai kampa ule unga aje kutugea na sisi, lakini yeye kauchukua peke yake.
Kautumia peke yake.
Baada ya kushazidiwa hapo ndo anaanza kuongea habari hizo, ndo atupa taarifa.
Ndio anatoa taarifa.
Huyu Makasala ndo kafanya hivi lakini akashakuwa naye iko hoi sasa hapo. Kashakuwa kama chatu mpaka mdomo umebabuka, yani kila kitu kababuka yani. Ndio alivyokuwa hivi, ndio alivyonifanya. Yeye kanipa unga, mimi ndio nimekuwa hivi.
Ndio.
Ona bwana ninavyokufanya hivi Sisi sasa tukaruka na Makasala
Makasala mkama mumfuate.
vitu mfate. Makasala ukamuidi umpe unga kumuua vipi wewe? Mbona unaleta habari kama hizo? Usilete habari zako. Makasala kutoona vile akatukimbia sasa. Mtu anaendesha gari na wewe unaendesha kwa miguu juu, huwezi kumwambia kitu.
Ndio.
Mtu anaendesha gari mmoja anaweza kuamua sasa hivi anaenda kukaa Msanga, anaondoka, safisha nao wewe unao usafiri, wewe una mpaka ujipange, mpaka ukijua yule anakaa Msanga ujue ishate kitulechi na Msanganye mpaka ukapajua huko lini, na mpaka ukipajua utaenda mara moja tu, mara pili, sasa utaenda vipi?
Anaondoka tu, usafiri si unao. Mpaka ujipange. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Sababu bwana Makasala ashinde vita kwa sampuli hiyo. Yule bwana tumekaa naye, bidi bwana yule bwana afe. Kufa ibidi tuishindwa kwenda kumzika sisi, kabidi
Mwache.
tumwache Bwana Idi.
Idi.
Kabidi kazikwa sina site au kazikwa na nani, anajua yeye tena. Mwenyezi Mungu ndo anaojua mwenyewe au mhifadhi kiumbe chake au hivyo basi ndio.
Ndio. Ndio.